Wanasemaga wazazi huwa hawaachani, yani wale maco-parent huwa hawaachani. Kwa hiyo kama wewe umeoa mwanamke ambaye tayari ameshawahi kuwa na mtoto na mtu mwingine huko nje, ama umeolewa na mwanaume ambaye tayari alishakuwa na mtoto huko nje na bado ana mawasiliano na mama mtoto wake ama baba wa mtoto wake, basi jua kwamba kuna vitu vingine vya ziada huwa vinaendelea tofauti tu na kumhudumia mtoto kama wana mawasiliano. Kwa hiyo ambaye mwenye uzoefu na haya mambo, basi utatuambia, je, ni kweli wazazi huwa hawaachani? Na hili limethibitika kwa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Unafahamu nilikusogezea story fulani vipambe sana ambayo Diamond Platnumz amekuwa akifurahia kweli kweli kupata moment ama kupata muda tena wa kufurahi na mtoto wake Nasib Junior, mtoto wake wa mwisho kabisa ambaye amezaa na mtu mzima Tanasha Donna. Alivyotoka tu Tanasha Donna kuachana na Diamond, ndipo Zuchu akakamatia usukani, na ndo kuanzia hapo tukaanza kumuona Diamond Platnumz na Zuchu. Waja wanasemaga kwamba huenda Zuchu ndiye ambaye alimtoa Tanasha kwa Diamond kwa sababu hawakuwaga na shida wa watu. Limetokea tu vupu tunamuona Tanasha eti ameachana na Diamond, sababu hatuijui. Za chini chini waje wanasema kwamba Mama Dangote hakumtaka Tanasha kwa sababu aliingia kwenye mziki, kwa hiyo nguvu kubwa ya Diamond itamia kwa Tanasha, sijui Tanasha atamla pesa nyingi sana, sijui vitu vingine kama hivyo vilikuwa vikizungumzika, ikiwa zikitajwa kwamba ndio sababu za Tanasha Donna kuondoka pale mjengoni. Lakini wengine wakawa wanasema kwamba Tanasha ni slay sana, bana ni mtoto wa kitajiri, yani mayai mayai sana na vitu vingine kama hivyo ambavyo vilikuwa vikitajwa. Sasa Tanasha Donna, wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba huyu mtoto ambaye amekuwa akionekana na Diamond Platnumz, sasa ule usiku wa mwaka mpya Diamond mwenyewe alishare kwamba yuko na mtoto wake, na waje wakawa wanasema kwamba mbona mtoto kama ni mbubu, yani kama ni bubu, kama haongei vizuri, kama amelelewa kimayai sana na vitu vingine. Huku wengine wakijiuliza kwamba huyu mtoto je, amekuja Bongo na nani? Maana ni mtoto mdogo, ukiachana na Zari. Zari kipindi watoto wake wapo wadogo alikuwa anakujaga nao, na Mange Kimambi alikuwa anasema sana, anaongea sana kwamba huyu Zari bado anampenda Diamond, ndio maana akija na watoto anakaa pale nyumbani kwa Diamond, kwa nini watoto wasiwapandishe ndege tu? Zari mara baada ya kuolewa sasa hivi watoto wanawapandisha tu ndege, wanakuja wenyewe kwa sababu ni wakubwa. Sasa mara baada ya mtoto kuonekana, watu wakajiuliza kwamba amekuja na nani. Sasa nimekuja hapa kukupa habari kwamba bana, Tanasha Donna yuko nyumbani kwa Diamond Platnumz, na hii imethibitika kwenye moja ya posti ambayo inasambaa kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii. Diamond amekuwa akizunguka na mtoto wake kwenye sehemu mbalimbali kwa ajili ya kumtembeza tembeza, kumfurahisha. Kuna ile posti ambayo nilikuonyesha kwenye habari iliyopita. Yes, alikuwa anamwambia kwamba mtoto wake ni dokta. Yes, alimpeleka kwenye hilo duka kumnunulia vitu, lakini hapa alimpeleka tena. Kuna posti nyingine pia nimeiona, Diamond amempeleka huyu mtoto Usafini, yani pale Wasafi Media pale HQ headquarter pale, amempeleka huyu mtoto kwenda kuangalia ofisi ya baba yake, na kwenye movement zote Tanasha anakuwa nyuma, na hili limethibitika kwenye hii video ambayo huyu mtoto amepelekwa kwenye kucheza. Hapa anaonekana mtoto wa Esma Platnumz, sauti yake, lakini pia na Tanasha Donna kumbe yupo pembeni. Ina maana huyu mtoto anacheza, lakini Tanasha Donna naye pia yuko pembeni. Sasa ndio watu wakasema, jamani, Zuchu ana hali gani? Mbona kama anapigwa huku na huku? Jana tu Rita ex wa Diamond Platnumz ametoka kumsema vibaya sana Zuchu kwamba mwambie mume wako mimi simtaki, anikome. Tena akamwambia kabisa, wewe si umeoa, ndoa yako ya kufosi sijui vitu gani na vitu gani. Akamuita Zuchu kinuka mpojo na kadhalika. Sasa hivi tena tunamuona Tanasha Donna yuko na mtoto wake, kumbe ndo amekuja nyumbani kwa Diamond Platnumz. Last time miaka kama iliyopita hivi, mara mwisho kabisa Tanasha kumleta huyu mtoto Bongo, Tanasha ilikuwa inasemekana kwamba hakai nyumbani kwa Diamond, yani analala zake hotelini, mtoto wake ndo yupo kwa baba yake. Sasa hivi mbona movement hizi Tanasha Donna naye anaonekana? Kwani lazima kila alipo mtoto na Tanasha awepo, au ndio kwamba hajawazoea ndugu zake hawa upande wa baba yake? Tanasha huyo hapo jamani, na mtoto wake pamoja na ndugu wa Diamond Platnumz. Imekuwaje? Hili jambo likoje likoje? Watu hawaamini macho yao. Sasa kupitia hilo bana, watu wengi sana wakaja wakakomenti huko, wakawa wanamwambia Zuchu, jitahidi sana uzae.
Yaani ukijifanya unatunza tunza flat tummy ama uslay wako, shauri yako, kwa sababu ukizaa pia itakuwa ni moja kati ya kitu ambacho umemfurahisha. Diamond Platnumz anapenda sana watoto, kwa hiyo hakikisha basi unazaa ili au wengine wasipate nafasi, ili nayo pia mke uonekane nayo pia umempatia mume wako mtoto. Kama huyu hapa amecomment akasema Zuchu asipozaa eti bado ana slay. Hiyo ni shauri yake. Lakini mwingine alicomment akasema ila mimi nampenda Tanasha jamani. Mwingine akasema ningekuwa mimi ni Tanasha ningefanya juu chini niondoke na mimba nyingine kwisha. Kwa hiyo tunamshauri Tanasha aweze kuondoka na mimba nyingine amzalie mtoto Diamond, mtoto mwingine. Wengine wanasema kwamba Tanasha amempatia Diamond mtoto mzuri sana. Kati ya watoto mahandsome ama wenye mionekano mizuri wa Diamond Platnumz, basi huyu mtoto Naseeb Junior ni ka handsome fulani hivi, na ndio maana hata wanavyomsuka hivyo sura yake inakuwa kikike kike sana. Ndio maana hata wanashauri basi asisuke, akae tu kiumeume, ajulikane kwamba ni handsome lakini ni wa kiume kwa namna hiyo. Unaona, watu wanamshauri Tanasha ajitegeshe mimba. Lakini mwingine alicomment akasema mtoto kipenzi ni huyu Naseeb Junior na Tiffah. Yule mwingine Diamond anavumilia tu, lakini boss Ivan alichakachua pale. Yaani kwamba watoto kipenzi ni huyu Naseeb Junior aleza na Tanasha Donna pamoja na Tiffah, yule Tiffah. Lakini yule mwingine ambaye ni Nillan wanasema kwamba eti Diamond anavumilia tu kwa sababu pale Ivan ama marehemu mume wa Zari kuna namna alichakachua, na hiyo story ilikuwa imebamba sana kipindi kile. Yaani mpaka sasa hivi mtoto kuanza kufanana na Diamond kidogo ndio inawapa watu moyo kwamba kweli miguu ile pale ya Diamond unamuona naye pia anakuja kuja kwa Diamond, ndio watu wanasema kwamba basi huyu ni wa Diamond. Lakini kipindi kile walikuwa wanafikiria kwamba Nillan ni mtoto sio wa Diamond. Lakini mwingine alicomment akasema hapo mtoto wa bosi akosee apatie, hakikisha anakenua tu, akitoka hapo taya zote zinauma. Mwingine alicomment akasema kapo ya Diamond na Tanasha imependeza sana. Jamani jamani, Zuchu akaeka kutulia. Mwingine alicomment akasema jamani, mbona mimi sijaona ubaya wowote, maana hata Diamond akienda South Africa kwa watoto wake Zari huwa naye anakuaga pembeni. Unataka niambie pale naye ni kiki? Hapo ni mzazi yupo hapo kwa ajili ya mwanaye tu, msitaki kumchosha dada wa watu asienjoy na mwanaye kisa baba mtoto yupo hapo. Lakini mwingine alisema huko Kenya hakuna kiki, maskini, so sad walai, anaishiwa kutumiwa hivyo. Lakini mwingine alicomment akasema kama Zuchu anataka kudumu na kutajwa kwa jina la Diamond hata milele, labda azae naye, ila si hivyo ataachwa tu kama akina Rita na asahaulike kabisa. Unajua kwa watu wengi wanampatia Zuchu bana, yani kwamba namna moja ama nyingine aweze tu kuzaa ili aweze kupendwa zaidi ama asiweze kuachika. Lakini wasema kwa Tanasha kuja TZ ndio kurudiana na Diamond, acheni maneno maneno. Huyu hapa anasema mwanzo wa mwaka kaja kusaini matumizi ya mtoto na mashahidi wakiwemo, hiyo ni kawaida. Huyu anasema alilala alipolala mtoto wake, mnachotamani mbona hamtokipata. Mwingine amecomment akasema sema huyu Tanasha hajielewi na inaonekana hajapata mtu wa kumreplace Mondi, ndo maana anahangaika hivyo. Mbona wengine tumeachana na wazazi wenza forever, kama ni mtoto anaenda kwao bila existence ya mama yake. Sasa yeye kila mara kwa Nasibu, hata mwanaume wake hawezi kukubali huo upuuzi. Naona huyu amecomment hivyo. Kwa hiyo huyu anasema alafu Tanasha akapendeza kiukweli, akitoka hapo anapewa mpunga wa maana, anaendelea na maisha yake. Naona safari hii kachangamka. Huyu anasema anajielewa vizuri tu na anajua nini anafanya, alafu inategemea bwana wako wewe ni nani na mliachana vipi. Hizo ni baadhi ya comment tu jamani, jamani, jamani. Huyu anasema kwamba sio Tanasha, huyo ni yule mtoto mkubwa wa Esma ndo alikuwa wote jamani. Mwana Tanasha hapo anaonekana, hata mimi pia kwa kweli nimemuona. Hebu achilia comment yako hapa, hili limekaaje kaje, kwamba angepaswa tu kumleta tu mtoto wake, sio lazima alipo mtoto na yeye awepo, ama ndio kwa sababu mtoto ni mdogo na hayupo mara nyingi sana ndugu zake kwa hajawazoea, pengine analialia na yeye Tanasha ndo anamfahamu vizuri mtoto wake, kwa hiyo anahakikisha pembeni pia yupo, ama ni kitu gani ambacho kinaendelea na analala wapi Tanasha Donna? Yeah. Watu wanamshauri Zuchu aweze kuzaa haraka iwezekanavyo, la sivyo Diamond atarudi kwa Tanasha ama Tanasha atarudi kwa Diamond, kwa sababu mtoto huyu ndiye ambaye anawaweka karibu hawa wazazi. Hebu achilia comment, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia.